Sugar. Na nadhani kwa nyuma kwenye michezo yote miwili waliocheza Pamba alipoteza. Imeonekana ni timu ambayo inatoa ushindani, lakini ukija kwenye ishu ya matokeo wamekuwa so yani hawana ubavu wa kufurukuta kwa Yanga, kwa maana ya kwamba gemu ya kwanza alipoteza kwa goli 3, lakini gemu ya pili akapoteza kwa goli 4. Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambayo bado inajitafuta ikikutana na Yanga. Ni timu ambayo ukirejea hata mchezo wa pili ambao wanacheza dhidi ya Yanga kwenye uwanja wa Azam Complex, unaona aina ya magoli ambayo walikuwa wanafungwa. Kwa hiyo lakini msimu huu kuna kitu cha tofauti kwa maana ya kwamba kuna mabadiliko mengi kwa Pamba, lakini pia kuna mabadiliko mengi kwa kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo tunategemea leo mchezo unaweza kwenda kuwa mgumu pia kwa scenario ya ligi ambayo inaendelea, na licha ya kwamba Pamba nadhani mchezo wake wa kwanza kupata matokeo Alisare na Namungo akiwa ugenini.
Alisare na Namungo.
Kwa hiyo unaangalia ile juhudi na yeye ndo alipata goli mapema. Kwa hiyo unaangalia Namungo alikuja kuequalize mwishoni. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo Francis Baraza amefanikiwa kuibadilisha kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo inaonekana kuna uhitaji, na wengi wakimkumbuka Francis Baraza ni kocha wa aina gani? Ni kocha ambaye anajulikana kwa staili yake ya uchezaji, kwa maana ya kwamba timu anakuwa anacheza, anakuwa anafundisha ni timu ambayo inakuwa ikikimbia muda mrefu sana, yani ana wachezaji ambao wana uwezo wa kukimbia muda mrefu sana. Nikirejea kikosi cha Namungo, kikosi cha Pamba ambacho alicheza dhidi ya Namungo, nadhani kwenye eneo la kiungo alikuwa kiungo mkabaji mmoja tu. Sasa ni very risk, unaona kocha anaenda kucheza ugenini alafu kiungo mkabaji anaenda kuwa mmoja. Nadhani alikuwa Kelvin Nashon, juu yake alikuwa Shashiri na Imana pamoja na Siwa kutoka Kagera Sugar, sababu Siwa Mkenya ya kutoka Kagera Sugar. Kwa hiyo unaona kabisa ni kocha ambaye anaamini kwenye kuattack na anaenda kutana na Yanga kwenye wakati gani? Yanga ambaye katoka kwenye michuano ya kimataifa, hana muda mrefu wa kupumzika, lakini pia mbele Jumamosi ana mchezo wa kimataifa. Kwa hiyo unaangalia game inaweza ikaenda kuwa ngumu sana kwa Yanga.